Bana, mambo vipi? Karibu tena katika show yako bora ya BMD, sehemu pekee inayokupatia wewe mtazamaji wa Bongo5 kuweza kujua machache kuhusu movie na kuielewa. Leo nakuja na hii hapa hii, japo ni ya muda kidogo, imetoka mwaka 2017. Unajua kuna zile movie ambazo unaweza hata kuangalia na wazazi na hata watoto. Mfano wake ni hii movie inayoitwa Jumanji Welcome to the Jungle. Lakini hii movie ni mwendelezo wa ile Jumanji ya kwanza na pia ipo sehemu ya tatu ambayo nitawaletea soon. Labda nikuelezee kwa ufupi hii movie inahusiana na nini. Jumanji ni game ambalo lina wahusika mbalimbali ndani yake. Lakini ajabu ya hii game, ukitaka kucheza lazima uingie ndani ya game na unakuwa katika umbo na sura la yule muhusika wa kwenye game uliyemchagua. Yaani wewe nafsi yako inaingia kwenye mwili wa muhusika mmojawapo wa game hii ambaye wewe umemchagua, na huko kwenye dunia ya game kuna watu wanaofanya shughuli zao na kuna maisha yanayoendelea. Sasa mpaka hapo nadhani utakuwa umenielewa. Movie inaanza mwaka 1996 kwenye ufukwe wa bahari ambapo kunaonekana kuna watu wanafanya mazoezi. Mmoja wa watu alikuwa ni kijana ambaye alikuwa akikimbia eneo hilo la fukwe. Wakati anakimbia akaona mfano wa kitu kama briefcase ambalo kwa juu limeandikwa Jumanji. Baada ya pale kijana huyo alilichukua briefcase hilo na kulipeleka kwa rafiki yake ambaye anaonekana alikuwa ni mtaalamu wa mambo ya magemu. Unajua nini kilitokea? Kijana baada ya kutaka tu kulicheza gemu hilo alitoweka. Kilichoonekana katika chumba chake ni mwangaza wa rangi ya kijani, na baada ya hapo kijana huyo hakuonekana tena. Baada ya hapo inapita kama miaka 20 baada ya tukio hilo la kijana huyo kupotea. Tunakutana tena na vijana wanne ambao wanakuja kujuana kwenye eneo la adhabu ambapo waliambiwa wafanye usafi kutokana na utovu wa nidhamu waliofanya shuleni. Katika harakati za kufanya usafi bana, kijana mmoja akafumania game na kuwashtua wenzake. Hey, hiki ni nini tena? Mmojawapo ambaye alikuwa kidogo ni mtundu akachukua hilo game na kuanza kuliunganisha kwenye TV. Wakaliwasha. Mara wakasikia magoma ambao hawajui sauti yake ilikuwa inatokea wapi. Mara game likaanza kupiga shoti na kutoa sauti. Vijana wale wakawa wanajaribu kuzima lakini wapi. Ndipo wakaamua kutoa waya kwenye swichi ya umeme, lakini cha ajabu game bado likawa linatoa sauti. Mara wakaanza kupotea katika mfumo wa moshi wa rangi rangi na kuingia ndani ya gemu hilo. Kufumba na kufumbua macho, wanajikuta kwenye msitu mnene na tena kwenye miili tofauti. Hapo ndo tunamuona mtaalam The Rock pamoja na Kevin Hart na wengine wawili. Katika kushangaa mazingira, lakini pia kushangaana, wanakuja kujikuta kila mtu ana alama ya mistari mitatu katika mkono. Baadaye wanakuja kugundua hiyo mistari ndiyo maisha yao, yaani kila mmoja amepewa nafasi ya kuishi mara tatu. Kwa hivyo ukifa mara ya kwanza utarudi, lakini ukifa mara tatu unakufa kiukweli ukweli kabisa, na game linakuwa over, yani game over. Baadaye wanakuja kukutana na mtu ambaye anawapa mission. Wakifanikisha basi ndo itakuwa njia ya wao kurudi katika hali zao za kawaida, yani kurudi nyumbani. Unajua mission ilikuwa ni kufanya nini sasa? Waliambiwa warudishe jiwe moja la thamani ambalo lilichukuliwa na mtu mmoja ambaye alikuwa analitumia kwa matumizi yake binafsi. Huyo mtu aliyekuwa anamiliki aliibiwa hilo jiwe na aliyekuwa mfanyakazi wake ambaye ndio anawapa wakina The Rock kazi ya kulirudisha jiwe hilo katika sanamu moja kubwa sana la mnyama anayejulikana kama jagwa. Ilikuwa ni patashika nguo kuchanika, msitu ulirindima risasi, mabomu. Huyu anataka jiwe hilo, anasema ni la kwake na anataka kulimiliki tena, lakini hawa wakina The Rock walikuwa wanataka kulirudisha jiwe hilo ili waweze kurudi nyumbani. Ilikuwa ni mtafutano, ilikuwa ni mkimbizano katikati ya msitu, makorongo, mabonde, lakini kama ilivyo kawaida Huwa Mungu anakaa upande wa watu wenye nia njema. Wakina The Rock walifanikiwa kurudisha jiwe hilo mahali pake. Na mpaka kufikia hapo sina mengi, ila najua umeenjoy. Tukutane katika BMD show ijayo kwa mengi na mazuri zaidi. Jina langu ni Kashmir Chapo.